You wanna see the so baby, don't you wanna see the nation now?
Ni nini mbaya?
By the way, juzi kuna mtu niliona TikTok ameambiwa ati ako na mdomo kubwa mpaka anaweza piga story mbili. Alafu nikakukumbuka.
Ukanikumbuka.
Si ndio? Juu wewe unapiganga story mbili, si unapiga story yangu na yako.
Sasa mimi niko na mdomo kubwa?
Mimi sijasema hivyo. Dadhi nikuulize.
Uliza.
Watu wenye hawananga macho wanaonanga nini?
Si wanaonanga giza.
Wataonaje giza na hawaoni?
I wonder.
Hiyo giza wataionaje?
My lord.
Si wataona tu black.
Sasa wataona hiyo black na macho gani? Ana wanaonanga hakuna. Lakini hiyo hakuna wataionaje na hawana macho? Ai, mi sitaki. We! Na kama umelala, kwa nini unaonanga ndani ya ndoto na umefunga macho?
I wonder.
Ui, ama kuna macho ingine ndani ya akili yetu ya ndoto? Ai, na nimeanza kusikia uchungu kwa akili. Wacha nifike hivi nikatulize kichwa juu. We! Lakini sasa hata mwizi akienda ushago anaenda kwa kuambia watu wao ati ako kazi.
Mimi sijui.
Waizi sio watu wazuri. Hey, lakini kuna waizi wadhaya, wadhaya yes na wadhiadest.
My lord.
Ai.
Si ndio? Unaona Wakayole au ni wadhiadest?
Kwani kuna kuwaga na difference ya waizi?
Hey! I think waizi wa Kayole inakwanga kwa damu yao. Yaani tuseme ni ile unasemanga ni nature, natural.
Weka muziki.
Yaani ni kama dream yao. I want to be. I want to be when I grow up.
Hello.
Unaona Dhurudhuru police station wenye wanaibiwa wanakujanga kuripoti.
Ati afisa ninaibiwa.
Nini? Ati wallet na simu. Ukiona mwizi anakuibia wallet na simu na akuguzi, huyo ni mwizi sio mbaya sana.
My lord.
Waizi wa hiyo area ya Dhuru sio wabaya sana na hawaonekanangi sana. Yaani hawana ndadharau na cheki. Wengine mpaka wanakuibia, wanakutolea sim card, wanakutatia mpaka ID, wanavaa mpaka mask to hide their identity.
I wonder.
Na cheki mpaka wanakuuliza kazi iko aje bro. Yani you have a conversation na unaibiwa. Twende Kayole police station sasa kwa OB, kwa desk ya OB uone visanga. Watu wanakujanga kuripoti wakiwa ndedhi.
Ati ndedhi?
Ndio, wanaibiwa boxer, socks, ID na unaibiwa ukipiga ngoma dhari.
My lord.
Ati Dhuda, hii ni pesa gani unatembea nayo? Hii hata hiyo zitashajaza na tools.
Alafu hii asubuhi ingine unatata nini? Unatata ID yako kwa hizi dasi za Kayole. Hizi zinaitwa Forward Yeah, Forward Travelers.
Travelers.
Hizi za green. Alafu boxer yako unapata mama fulani akiziuza pamoja na zingine. Hapo hivyo Kayole Junction. Ati kuni kuni za wanaume, kuni kuni, kuni kuni, kuni kuni za wanaume. Alafu wenye walikuibia unawapata wako jadha hapo stage. Hapo hapo stage hata hawajifichi. Yaani vitu zako zote ni watu wa area waligawana evenly. Mpaka kiatu yako unaiona na OT.
OT?
Eh, ule jana Kanagira anakuwaga tale nini, Nyanazila. Akidadesha ya wale watao. Wale watao, wale watao, wale watao. Ati na OT leo umedunga kali.
Ni God, ni God, ni God manze.
Walai jo, Mungu nibariki na gari yangu.
Ni nini sasa?
Watu wote wanatumianga nut, hata nini. Tukiingia kwa nut, nini nyanazie? Ni nyanazie, please, please. Ni asubuhi ndio watu wanaload akili. Alafu ndio mtu anakuja kukutea story ya maisha yake.
Baba, weka muziki.
Sasa nani alikukasirisha kwa mat?
Hata wewe ni nyanazie. Utafanya nisahau na kenye nilikuwa nasema. Ama unasema.
Ni uchungu mnasikianga mkifunga mdomo hata dakika moja.
Hello.
Yaani ni asubuhi niko kwa nat, kijana kishaanza kukuongelesha. Ati
Na leo jua inawakana tena jo.
Si hata mimi naona inawakana tena yawa. Kwani unajishuku zenye unaona jua inawaka haijawaka? Ati lazima uniulize ndio uone nini inawakana tena. Kwani wa nini na chako? Ati.
Na leo kuna baridi. Si ndio?
Wewe unaona aje? Hao ni wale majana wanaingia nat, anaanza kukusumbua.
Ati Dhuda, songa kidogo tutoshe.
We bro, mimi niko mwisho, wewe ndio mnono. We, yaani ni asubuhi njema, peaceful. Uko ndani ya nat umevaa earphones, unasikiza tu Wakadinali. Jamaa anakutata kwa mabega. Juu anaona hausikii, hausikii. Uko na earphones. Unatoa earphones ndio usikize kitu muhimu yenye anataka kukuambia. Ati,
unajua hii barabara ilijengwa wakati wa Kibaki?
Ndugu yangu, ndugu yangu, utakula ngumi.
Le monde part en couille. Non.
Ng'ombe wewe. Ng'ombe. Hausikiangi vibaya ukitusiwa? Ng'ombe wewe. Ng'ombe wewe. Mi mtu akiniita ng'ombe. Ng'ombe wewe. Wacha nitoe stress zangu zote hapa. Unajua ukitusi mtu hivyo ni makushoto kulia. Lakini for the first time naweza tusiana na nisichapwe. Ng'ombe wewe. Nasikia viti. Ng'ombe wewe. Ng'ombe wewe.
Unajua unaniona kama yako.
Lakini mimi sijawahi elewa shida ya Wakenya ni gani? Mimi sijawahi elewa shida yenyu ni gani?
Yetu na nani?
Sisi nyinyi Wakenya.
Kwa nini unasema hivyo sasa?
Ati wanasiasa wetu ni wabaya. Wanaiba kila saa. Wanapandisha bei ya kila kitu. Ati tunataka kiongozi mwingine. Sijui nani na must go. Kasongo must go. Kasongo must go. Ati nini? Natangale, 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 natangale. Natangale. Unaniangaliaje ni kama unataka kunikula?
Hello.
You want to eat me? Ukipiga kura kuna mtu alikushikia bunduki akakulazimisha kuchagua mtu kweli? Kunaye?
I wonder.
Matangale. Matangale.
Nini mbaya na wewe sasa?
Ati maisha ni ngumu. Oh.
My lord.
Si nyinyi ndio mlipanga line 6 asubuhi, ama sio nyinyi, ama ni nani? Si ni nyinyi? Wengine wenyu mkaambiwa ati mtaenda Canaan, mtawapeleka Canaan. Ati nitawatoa Misri. Mimi nitawatoa Misri.
Hello.
Nitawapeleka Canaan. Na seriously mkaamini mnaenda Canaan. Aya. Wengine mkaambiwa ati mama mboga na bodaboda, ati mtatoka chini mwende juu, mwende up. Ni sura mpya hamuonangi kwa ballot paper, surely? Surely. Mnachagua tu zile sura mmezoea kuona zikiwaibia na mnazichagua tena. Wenyewe tulirogwa. Tulirogwa.
My lord.
Sasa unasema sura gani mpya kwa ballot box?
Kwani hamkuona Wajackoyah? Na mkamkataa? Ati tuju anasema ati bangi ni dawa na tutaitumia kulipa deni ya China. Haya, na kama kuna wenye hawakupenda Wajackoyah, si kulikuwa mpaka na Pastor?
Pasta mgani?
Haukumbuki kulikuwa na Pastor David? Pastor! Guys! Pastor! Alafu mnalia hapa ati maisha ni ngumu. Oh.
Ati tutakusa. Okay, wenye walifika Canaan mkono juu. Mkono juu, hakuna. Hata wewe. Okay, watu wa Dhoda na Ndhoga wenye walitoka chini wakaenda up. Up. Hakuna.
Okay, sasa next election tupatie advice.
Ukienda kwa ballot box, tick kwa sura yenye haujawahi ona before. Mtu tu mgeni, bila kutaka kujua ni kabila gani, tick tu. Nawaambia mkichagua tu hizi sura zenye mmezoea kuona kwa TV, hizi zenye mnaona ati zinapigana kila saa, zinatusiana, nini, hii pande hii, pande hii. Haki ya Mungu, ninatangale. Natangale. Natangale, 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 natangale. Mungu, hii mwaka nayo niko tayari na ile promise yako. Unaona yenye unasemanga ati utanifikisha level yenye hata mimi mwenyewe sijawahi fikiria. Hiyo sasa, hiyo. Lakini Mungu wewe. Yaani kuna baraka yenye umeniwekea, yenye sijawahi fikiria ama kuota kuihusu.
I wonder.
Niletee sasa, niletee. Niko tayari. Walai jo, niko tayari. Ilete sasa inistue. Na pia ulisemanga ati mwisho wangu ndio mwanzo wako. 2024 nilifika mwisho. Najua hata wewe ulionaga. Sisi uliona? Uliona. Juu unaonaga kila kitu ukiwa huko juu. Kumaanisha 2025 ndio mwanzo wako. Hii mwaka tuende na wewe hiyo level ingine, tuende pamoja. Hiyo yenye hujawahi nionyesha, si unaijua? Nakutambua, nakutambua. Wazi jo, wazi. Hebu imagine wewe ni karao.
Imagine mimi ni karao?
Wewe sio karao, lakini imagine. Imagine. Sawa?
Sawa.
Si unajua sisi na karao mshahara yetu ni kidogo.
Yes.
Na tunaishi kwa manyumba za mabati zenye zinajaa joto. Joto inatuua huko ndani. Na tukiokota hongo, si unajua tunaokotea nani? Na unajua ni nani wanafanya mshahara yetu polisi ama jeshi ikuwe ndogo?
Wanasiasa.
Correct, naona tunapelekana sambamba sambamba. Na ni nani anachaguanga hawa wanasiasa waizi?
Sisi raia.
Na sisi ushaiona tukipiga kura?
My lord.
Wacheni kutublame sisi na karao. Na kosa ingine ni yenyu. Ukiona karao anachukua hongo, sio kutenda kwetu walai. Ni kukosa otherwise. Unanipata?
Sasa hiyo ndio excuse ya kuchukua hongo?
Shika point. Shika point, unasikia? Hata sisi tuko na watoto, unasikia? Na juzi tumetolewa lunch, naweza kugonga, unasikia?
Endelea na story, kwani mimi ndio niliwatolea lunch?
Nani anawapatianga kura, si ni nyinyi?
Wewe ulikuwa unasema aje?
Ukiona nachukua hongo, nimekazwa pande zote. Mshahara yangu ni kidogo pande ingine, na bado nakulinda wewe raia, ulale vizuri. Washika, hebu imagine saa hii nipate bibi na watoto, na hiyo mshahara yangu kidogo. Si nitakufa tu nikiwa kijana mdogo? Si nimekufa? Kuisha nini? Nini minus? How do I live without you? Since Jana imagine nimetumwa nikashike watu wanauza bangi Kayole. Just imagine. Yaani mimi na hii size yangu nikatumwa Kayole. Surely. Mnanituma Kayole usiku.
Johnte, kwani unaogopa na uko na gun?
Wewe unafikiria hao watu wanaogopa gun? Hao wanasemanga,
"We only see Jah, Rastafari, I and I." Wanakutoa Buruburu Police Station wanakupeleka Kayole. Kwani Kayole hakuna police station?
I think ni venye wanajua nini nilikula training yangu Israel.
Uongo, uongo, uongo.
Ni nini?
Hakuna.
Alafu wanasemanga ati nini nikipigwa risasi siwezi kufa. Ati wanasema nini doli.
My lord.
Like seriously? Alafu ati kwa makarao wote hii Nairobi ati mimi ndio nakuwaga na mbio sana.
Mbio ya kuhepa, si ndio?
Hello. Uko na ujinga, utakula risasi moja ya rasa sala hii.
So ukatumwa.
Eh, dhana. Ati mimi niende nikashike watu wa kuuza bangi usiku. Wala jo sifanyiwi justice. Hata sio hizo pekee. Hebu imagine wewe unauzanga bangi. Una imagine?
Lakini siuzangi.
Na sana uimagine. Ni nini?
Sawa, nimeimagine.
Ehe. Uko hapo unaendelea kuuzia na client wako, wengine wanajilipua, unajilipua pamoja, unacheki? Mko zile za
Dudo.
My Lord.
Alafu kidogo kidogo mkipiga na story, muone karao kana nini. Karao msuti, ako na meno moja, ni doli na ako na gun. Unajua nilifika nikaona wameniangalia. Nikaona wote wameangalia muuzaji, anaitwa Kana, wanamwangalia. Mmoja wao akauliza Kana,
"We Kana, kwani unatuwekea nini kwa hii stuff ya leo? Ni mimi pekee naona zangu, ama hii ni doli karao inakuja hivi?"
Kana na yeye ako zile za,
"Manze jo, usikii hata mimi sijui ni nini supplier wangu aliniwekea. Juu hata mimi naona karao doli inakaa hivi." Kana, kwa hivyo hata wewe unakula stock ya wera.
Hello.
Johnte, hii story ni ya ukweli?
Si ndio? Si story ni yangu. Ana utajimalizia hata saa ingine juu unaona ni kama unajua story yangu kuniliko.
Sawa, endelea na story.
Sawa, si utulie. Story ni ya miai. Hiyo kazi ya kushika Kana hata ilikuwa rahisi sana. Juu hakuna mtu alikuwa anaamini ati mimi ni karao. Kana kwanza ndio alikuwa zile za,
"Kana wewe ni karao, dhunieke pingu ni ya nini?" Ulimweka?
Ai, sasa. Shida ni ati hao makastoma wake walikuwa wananisumbua sana.
Wanakusumbuaje?
Ati tupigwe selfie nao.
Selfie ya nini?
Ati ndio zikishuka, ati waonekana ni ukweli walikuwa wanaona doli karao. Ama foreign ya Kana ilikuwa inawekwa ingredient tofauti.
Hello.